Makamanda Peoples. Mbona wengine hamuitikie jamani? Hii ndio salamu yetu sisi, salamu iliyo njema, salamu iliyoshiba. Peoples. Basi mimi kwa jina wananiita Mwalimu George Makobwe. Nadhani wengine mnanifahamu hapa, nimefundisha fundisha hapa vitongoji vya hapa Lulenge Lulenge, wapi Kanyinya, Nyamawa, nimefundisha sana hapa. Na sasa hivi ni mwalimu mstaafu. Naipenda Chadema sijui kama nini. Hata wakati niko serikalini nafanya kazi, nilikuwa na ficha ficha kidogo, kwa sababu unajua tena huko serikalini ukaonekana uko upande wa pili, hawakuruhusu kuendelea na kazi, watakutoa muda mchache tu. Lakini sasa hivi niko free, niko huru. Na mimi sasa hivi ninajivunia kuwa mwanachadema, kuwa katibu msaidizi wa baraza la wazee wa wilaya. Peoples. Mimi naunga mkono Tundu Lissu. Mzee aliyezungumza hapa amesema wazi kwamba Tundu Lissu ni wa pili kufufuka. Anayekataa anyoshe mkono. Na Tundu Lissu namunga mkono kwa sababu gani?
Hayupo.
Alijitoa, alithubutu kujitoa uhai wake kwa ajili ya kutetea haki za Watanzania. Nani asiyependa hiyo? Asiyependa hiyo maana yake akili yake haiko vizuri kichwani. Kwa nini walimpiga risasi? Kwa sababu wanajua msimamo wake ni kuwaondoa madarakani watu ambao wanatudhulumu haki zetu. Peoples.
Power.
Wamezungumza mama waliotangulia hapa. Gloves inasababisha mtoto na mama mjamzito na mtoto tumboni anakufa kwa ajili ya nini? Gloves. Unakwenda hospitali na kuambia nipe daftari. Watu wanatembelea magari ya milioni 500, 600. Hiyo tunatakiwa tuikatae. Tunatakiwa mabadiliko sasa. Kuanzia Rulenge, wenye viti wa vitongoji miaka ijayo, wapeni People's Power Chadema. Wenye viti wapewe, madiwani wapewe, mbunge apewe, mpaka nani? Rais wa nchi. Tunahitaji mabadiliko. Peoples.
Power.
Asanteni kwa kunisikiliza.
Asante. Asante.